Nishukuru pia na nyie mliohudhuria kuchukua muda wenu mkaamua muda huu tuutumie katika furaha ya kufunga zoezi la kambi yetu ambayo limechukua takriban siku 5. Nakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sadaqallahu alazim. Saidianeni, shirikianeni katika mambo ya kheri na uchamungu. Haya ndiyo yaliyowang'oa hawa mabwana kuja hapa kushirikiana na sisi katika kufanikisha kambi yetu hii. Ndugu zangu, Dr. Khadija alisema mwanzoni hapa kwamba hii ni fursa. Fursa hii lakini si kwa upande mmoja tu. Fursa kwenu watu mliokuwemo katika kada ya afya. Fursa mtakayoipata kuweza kuwa na hawa mabwana waliokuja hapa, hamtoweza kuipata hata mkakaa darasani kwa miaka 3. Ndio kweli ulivyo. Naamini kwa kada mbalimbali, professional mbalimbali walizokuja nazo hawa madaktari mtakaokuwa mmekaa nao hawa, mtakuwa mmeweza kujifunza mengi zaidi. Tukubali kwamba kukaa na hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa daraja ya juu ya ilmu katika taaluma yao, sisi tutajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo ikiwa fursa ilikupita mara hii, basi hakikisha kwamba unakaa na diary na simu kuulizia, jamani, hawa watu au watu wa namna kama hii watakuja lini tena? Kuna ugumu. Mimi Dr. Hawala toka wanakuja hawa nilifikiri kuna meli nzima ya watu wanakuja. Namna alivyokuwa anahangaika, alikuwa anaweza kukupigia kwa siku simu 5, hichi kile hivi yule, tunafanikisha vipi? Ugumu kwa ndugu zetu wafanyabiashara, wanaona kwamba hili jambo labda haliwahusu wao, linawahusu madaktari wenzao, linahusu serikali, linahusu aina fulani ya watu. Lakini kama ambavyo nilivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa, katika jambo jema, katika jambo la kheri, katika jambo zuri, watu tunatakiwa tushirikiane. Leo tuna furaha, tumefanikiwa. Kwenye Uislamu kuna hukumu ya mambo yanayofanyika. Mathalan, daktari anaambiwa kwamba ana fursa ya kuingia peponi kwa asilimia kubwa sana, mwenye kumuhuisha muumini mmoja kama vile aliyehuisha watu umma mzima.
Nafasi mlioipata ni nafasi ya pekee, ni nafasi adimu. Jamani, kupata kambi yenye madaktari bobezi kama hawa ni rare. Kama mnavyoiona staffing yetu kwamba tuna juniors wengi. Sasa mkipata fursa kama hizi, naomba mzitumie ipasavyo. Kufanya nini? Kusoma. Kufanya nini? Mbona hamsemi kwa sauti? Kusoma. Ehe, fursa hii inatakiwa mfanye nini? Msome. Maanake hapa iwe kama mko darasani. Yaani mtu usitegemee kwamba mimi nitapata kujaza mfuko, lakini nitakachopata kupata nini? Uzoefu kivitendo, nitapata uzoefu kiakili vile vile. Sawa? Jamani, hizi nafasi msiziache. Mtu hata kama uko ofu, jitahidi ukuwepo kazini ili upate kulani. Hii wiki moja, yani unakuwa wewe ni tofauti hata na mtu aliyokuwepo university. Hii knowledge utakayoipata hapa huiwezi kuipata wapi? Chuo kikuu. Hapa ni zaidi ya chuo kikuu kwa utaalamu aliokuja nao. Tumeelewana? Kwa hiyo ninachokuombeni, mara hii pengine mlikuwa hamjafahamu, lakini mara nyingine itakapotokezea fursa kama hii itumieni ipasavyo. Hamuwezi mkapata walimu wa kuweza kukufundisheni kivitendo kama watu kama hawa.
Every time we had situations that things are not all right, he's very calm. He's very calm. And then I'm asking, brother, how do you do these things? How you always calm? He told me, Hamid, in life, wherever there is problems, we look for possible solutions. We just don't stick on the problem, oh, we don't have this, we don't have Macintosh, we don't have that, we don't have that. We look for the possible situation out. And I would like to thank our doctors and everybody who participated to make that possible. We worked with what we had, and alhamdulillah, we made it possible with no death rates so far. That's great. And inshallah, for the next camps that are coming, we have learned through this one, and we are promising with God's grace, we'll be well prepared for the next one.
Pelex give us this opportunity, and the Zanzibarian people give us all this facilitation to success this camp. A lot of things happen in this camp behind the scene. Madam Khadija and Dr. Hawala, they know the preparation for I think last 6 months they are preparing for this camp to get success. But what we are seeing here, we have alhamdulillah, a grateful success. Each time we struggle with some things we consider little, but when we came from the first day we are doing surgery. It is like our home. When you go to home to new place, you will work, it will take at least months or 2 months to adapt yourself. But here we work with from the first day. Really, we thanks people a lot of here, a lot of thanks to get us this opportunity to work. Alhamdulillah, with your help, we saw about more than 200 patients in the clinics, but our target to do surgery, we did about 156 surgery, different surgery, in 3 specialty, in general surgery, and then orthopedics surgery, and gynecological surgery. Alhamdulillah, we reached 156 surgery, not by ourselves, but with all ourselves. So your help is a grateful for us. So we'd like to thank you also to do this opportunity to present. Inshallah, all our patients will be inshallah fine and safe and will discharge home, and all they are happy, mashi'atillah. We just will pray also for the patient to be inshallah safe and get well soon, inshallah.
Tumefanya jambo kubwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu na jamii yetu kwa ujumla kwa kutatua magonjwa tofauti yaliyokuwa makubwa na madogo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Yeah, I have a very good message from my fellow staff to you, surgeon from PALEC. We appreciate your presence to be here. So we get enough skills, knowledge, and exposure from different conditions that was conducted. So finally, we have no more to say. Yeah, thanks. God bless you. Inshallah, may give a Jannah.
Tumeikuta katika hali ambayo jumuiya yetu ndiyo kazi yake. Kwa hivyo sisi hatutaki kusema mambo mengi sana, isipokuwa tu kusema kwamba tuko pamoja, na kwa kuweko pamoja, basi hili ni suala ambalo Mwenyezi Mungu atalipa, hakuna jingine lolote takalokuwa. I would like just to say that this situation, in fact, it is our task. In our organization, we used to be together with doctors. We used to make a camp like this. Our organization, it is concerned, and we are just in all part of Tanzania. So it is not a new thing. And today, to Pelex, I think that it will be our first time to see them, but we say that we are going to be together with them, and it is just a gateway of which we are supposed to say that thank you for coming, and we are going to be together with you. And I would like just to say, Dr. Hawala, where is Dr. Hawala? Please come. Just I wanted to give something of which it is a sign of, so it is our.
Tulikuwa tuna kambi ya siku 6, takriban siku 6, ambayo tumeanza tarehe 10 na ambayo tulianza tarehe Wiki iliyopita tulianza tarehe iliyopita, na kambi yetu ilikuwa inahusisha taaluma tofauti ikiwemo general surgery, magonjwa tofauti, matatizo ya wanawake wenye uvimbe na vitu vingine. Pia kambi yetu ilikuwa inahusisha na upasuaji wa mifupa wenye ulemavu na waliovunjika na kadhalika. Kambi yetu tumefanikiwa kiasi fulani kwa sababu tumefanya wagonjwa zaidi ya 100 na tumeona wagonjwa takriban 500 na kuendelea. Operation zetu tulizofanya alhamdulillah tunashukuru zote zimeenda vizuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu wagonjwa wanaendelea vizuri. Pia leo ndo tunafunga kambi yetu. Kwa upande mwingine tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi ya Kiislamu ya JAI kwa ushirikiano wao ambao wametupa kuanzia siku ya mwanzo mpaka ya pili. Wameshirikiana nasi kwenye masuala ya usafiri wa wageni, masuala ya usafiri wa madaktari wazalendo, pamoja na chakula, vinywaji na vitu vingine. Na leo tuko pamoja hapa tunafunga kwa pamoja, na leo tumefunga, tunashukuru alhamdulillah, kambi yetu imeenda vizuri. Tutoe wito tu kwa serikali, taasisi tofauti, wananchi, viongozi na watu tofauti, tukiwa na jambo hili tunashirikiana ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu kwa ujumla ambao wako na matatizo tofauti. Kupitia madaktari hao wa kigeni tumejifunza vitu vingi vingi sana maana yake hivyo. Pia katika hospitali hii ya Mbuzini au Mwera Pongwe ilikuwa hawajawahi kufanya upasuaji wa aina yote, ila kwa ujio wa madaktari tumeanzisha tiba ya upasuaji wa maradhi tofauti katika hospitali hii. Nafikiri wataendelea kufanya hivyo vitu. Asante, nashukuru.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.